Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Katibu Mkuu wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God Mchungaji Joseph Gabriel Marwa amewataka wachungaji walioko kanda ya Ziwa kuhakikisha kuwa wanapanda makanisa ili kutekeleza mpango mkakati wa kanisa hilo katika kipindi hiki cha miaka 13 ya moto wa uamsho. Mchungaji Marwa ametoa kauli hiyo wakati akihubiri katika kongamano la jimbo la Mwanza Kaskazini na kusema kuwa katika mpango huu wa miaka mitatu katika nchi nzima ya Tanzania kunatakiwa kupandwa makanisa 8,000. Hivyo amehimiza wachungaji kuhakikisha kuwa wanapanda makanisa.
Ndani ya kipindi hiki cha miaka mitatu, hitaji ambalo tunatakiwa kupanda makanisa mapya nchi nzima, nchi nzima. Amina watumishi wa Bwana, nchi nzima. Nataka nikupe data, alafu twende tukamwombe Mungu. Twende tukamwombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 8,100. Tukishindwa kupanda makanisa 8,100 katika kipindi cha miaka mitatu, tuko chini ya 60 inaweza kutufikisha kwenye lengo. Na kwa sababu hiyo ninamuuliza kila mtu commitment yake, anaenda kupanda makanisa mangapi? Nikikuwa na muda ningekupanda ushuhuda wa namna tunavyopanda makanisa Morogoro Kaskazini, lakini muda haunitoshi. Lakini itoshe kusema kila mchungaji azae na kila kanisa lizae na kila mchungaji afadhili na alee.
Katibu Mkuu Marwa akiwa katika jimbo la Mwanza Kusini amekemea wachungaji ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa vikwazo vya upandaji wa makanisa kwa madai kuwa yanakuwa karibu katika kanisa moja na jingine. Amesema kuwa katika utaratibu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, kwa maeneo ya mjini kanisa moja na kanisa jingine ni kilomita 1, lakini kwa upande wa vijijini ni kilomita 2, hivyo kuwataka kulizingatia hilo.
Kwa nini makanisa mapya? Utaratibu wetu tuliokubaliana kama TAG, mjini kutoka kanisa moja kwenda kanisa la pili ni kilomita hii moja, ndivyo tulivyokubaliana. Umbali wa kilomita 1 lipandwe kanisa. Jamani, amina. Hata kama mtu aliye karibu ni mzee wetu tunayemheshimu, lipandwe kanisa lingine, kwa sababu hii sio ajenda ya mtu, hii ni ajenda ya ufalme wa Mungu wetu aliye hai. Vijijini umbali ni kilomita 2. Umbali ni kilomita ngapi? Ni kilomita 2. Lipandwe kanisa jipya. Vijiji ambavyo havijapandwa, twendeni tukapande kanisa. Mkata ambavyo havijapandwa, twendeni tukapande makanisa.
Katibu Mkuu Marwa akiwa katika jimbo la Geita Magharibi ambalo kongamano lake limefanyika katika mji mdogo wa Katoro ametoa maagizo haya.
Moyo wa Mungu una maumivu. Una maumivu juu ya roho zinazopotea ambazo zingepata nafasi zingegeuka. Mungu ana uchungu. Mungu ana maumivu. Ana maumivu juu ya wale ambao hawakupata nafasi ya kusikia. Tumehubiri kama basi tu. Tumehubiri kama kawaida. Hatukuhubiri kwa maumivu, kwa uchungu, kwa uzito, kwa sababu mtu anayepotea amepotea milele. Naomba ulielewe hilo mtu wangu. Na mimi nimemwomba Mungu Baba, wataelewa? Kwani kuhubiri ni jambo jipya? Hili ni jambo tunalolifanya kila siku. Lakini Mungu anasikia maumivu kwa sababu ziko roho zikienda, zimeenda. Hivi mtu wa Mungu unaelewa?
Ya kwamba huyu akikosa mbingu kaikosa milele. Na nalala usingizi na naamka asubuhi na naendelea na maisha yangu kama kawa. Vijana siku hizi wanasema wa shambani ataenda shambani, wa sokoni ataenda sokoni, wa kanisani ataenda kanisani, wa safari ataenda safari. Lakini Mungu anachokitazama, kuna watu wanapotea milele na wanapotea machoni petu, wanapotea kwenye jamii zetu. Wa TAG, naomba tulipokee kwa uzito jambo hili. Naomba Mungu akaweke ufahamu mpya na kumbukumbu mpya na uelewa mpya. Kuna watu wanapotea. Unajua, mfano wake ni kama wewe una watoto nyumbani, walikuwa 20, wameenda kumekucha, wamerudi 5. Ni baba gani atasema potelea mbali, hata hivyo ni wakorofi? Unaenda unarudi, wanarudi wawili. Mbona hata kuku wako akitaga watoto akatotoa vitoto 12, akaenda akarudi na 8, unasikia maumivu. Alipoenda akarudi na 6, unasikia maumivu. Alipoenda akarudi na 3, unasikia maumivu. Akaenda akarudi na kamoja, wala si mtu, ni kuku. Ni kuku, wala sio nafsi zilizo hai, ni kuku. Ulikosa amani, ulisikia vibaya, uliweka mitego ya vicheche wasikumalizie kuku. Mungu anajisikiaje watu aliowaumba kwa nafsi yake na kwa sura yake, wakienda hawarudi, wakienda hawarudi? Unadhani Mungu anajisikiaje? Mungu atupe mzigo tena juu ya nafsi zinazorudi. Ni hasara kubwa. Ni hasara kubwa pia kwa sababu ya pili, hata ile ya kwanza. Sababu ya pili ni juu ya waaminio. Kuna hasara juu ya wasioamini, lakini kuna hasara juu ya waaminio. Kama nitalikumbuka vizuri lile andiko, ni Ezekieli 3:18 linalozungumza juu ya nafsi ya mwenye haki dhidi ya nafsi ya muovu. Andiko lile linasema mtenda dhambi akitenda dhambi akafa katika dhambi atahukumiwa kwa dhambi zake. Lakini mwenye haki atakapomwona mwenye dhambi katika dhambi zake asimuonye, akamwacha akafa katika dhambi zake, Mungu atamhukumu mwenye dhambi kwa dhambi zake, lakini damu yake ataipaka, sio ataiomba, ataipaka mikononi mwa mwenye haki, ataipaka. Umenielewa mtumishi wa Mungu? Atafanya nini? Ataipaka. Maana yake nini? Maana yake tukifika mbinguni Mungu anakagua mikono, anaangalia mikono. Mikono yako ina damu, umeikosa mbingu.
Akihitimisha ziara yake katika jimbo la Geita Kaskazini lililofanyika katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Jerusalem Revival Temple lililopo Geita mjini, amewaomba wachungaji walio tayari katika upandaji wa makanisa na wachungaji kadhaa wamejitolea ambao wako tayari kupanda makanisa zaidi ya 100, huku akiwatamkia baraka za Bwana na kuwataka wakalifanikishe hilo.
Unajua, tunapoacha kutekeleza agizo kuu, Mungu anapotutazama mfano wake hauna tofauti na mpiga picha, kwa sababu ukimuuliza mpiga picha, kwa nini umemwacha yule mtoto akaliwa na ile ndege katili, atakuwa na sababu, kama ambavyo na sisi ziko sababu. Ngoja nikuambie kitu mtumishi wa Mungu. Damu ya Mungu hatatazama. Ngoja nikupe data. Kwa mujibu wa taarifa za Joshua Project kidunia, zaidi ya watu 3.5 milioni hawajasikia Injili. Miongoni mwa hao kuna makundi na makabila ya watu zaidi ya 7,000 ambao hawajafikiwa kabisa wala kuisikia Injili. Hapa kwetu kuna makundi takriban 31, sasa hivi yamepungua. Tuna makundi 29 makabila ambayo hayajafikiwa. Na mtumishi wa Mungu, taarifa zinazotolewa na kamati za majimbo kila mwanzoni mwa mwaka katika mabaraza ya watendaji yanaonyesha kwamba pana vijiji hukuki katika majimbo na mikoa na wilaya ambao hawajafikiwa, vijiji ambavyo